Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Vita huwezi kuacha kupigwa. Mti wenye matunda siku zote ndio unaopigwa nini? Mawe. Si umeelewa? Mti wenye matunda ndio unaopigwa mawe. Lakini sasa kama watu takriban 1 milioni au 200,000 wako pamoja na wewe, watu watatu wanne ni nini kwao? Umeelewa? Kwa hiyo ukiona sehemu kuna few people, hawa wao sasa ndio wanaofanya nini? Wanaotumika. Lakini watu ukiona wengi, mimi nina hela ya kuwachukua watu 200,000 ni wa organize wao wanatoa comment tujibi uko sahihi, jibi uko sahihi, hela hiyo nayo. Mimi sina hela shehe. Mimi ukiniona maisha yangu anaendeshwa na mashabiki wangu. Nimepoteza simu, nimeomba mashabiki. Umeelewa? Wameninunulia nini? Wameninunulia simu, wameniletea simu zaidi ya mbili. Na hata visenti visenti unaiona suti ni mashabiki wangu. Sijawahi kuvaa suti mimi shekhe, nilivaa suti wakati niko mwalimu. Lakini baada ya kuacha ualimu uwezo wa kununua suti ulikuwa haupo. Lakini nimevaa suti kwa sababu ya mashabiki wangu. Bwana Jibii uko wapi? Njoo, njoo dukani. Nimeitwa dukani, nimeenda nimepoa suti. Lakini mwenyewe hakutaka waandishi wa habari, maana yenyewe nao vilopolopo. Unaona bwana, nikaona hata nguo tena niwaite hata. Nikaenda mwenyewe nikachukua vitu vyangu. Unaona simu, unaona nimejipigilia. Umeelewa bwana?
Kwa nini wanakupiga vita?
Hawa ni watu wachache ambao wao sasa ndo nasema wanafanya nini? Wanatumika. Lakini kwa mimi situmiki, mimi naenda na ule uhalisia. Umeelewa? Mimi naenda na ule nini uhalisia. Umeelewa? Uhalisia wa timu yetu unavyokwenda. Ndio maana nikwambia siku zote ukitaka kunipinga njoo na data. Njoo niambie vikombe vyetu viko wapi, historia yetu ya kwa Mkapa toki mtu iko wapi? Mwarabu hajawahi kupata matokeo hapa, kaja amepata kwenye mikono ya viongozi gani? Wewe njoo uniambie. Alafu ndio mimi nitakusema wewe kweli, nitaku appreciate kwamba kweli wewe unanipiga vita uko sawa. Lakini mimi napigwa vita especially na wenzangu, especially kijiweni pale. Umeelewa, kwenye tawi letu. Umeelewa? Wanaona hivi vitu ninavyovipata, wanaona kama mimi nafanya napata, lakini hivi ni vitu vya kawaida tu, ni vitu vidogo vidogo tu. Umeelewa? Leo kuna ndugu yangu amekuja, mtamuona hapa. Umeelewa? Anaumia na Simba yetu, ameona kwamba jinsi gani GB anasema, sababu yeye alisema mara ya kwanza, sema kidogo kama aliteleza akaonekana kama wakaanza kumpiga vita, lakini aliongea uhalisia. Lakini leo ameona ndugu yake ninaongea uhalisia. Umeelewa? Anakuja ameniletea simu vile vile, ameona ndugu yake sina simu na anioni. Umeona? Ameniletea simu, mtakuja mtafanya nini? Mtamuona. Lakini vitu vyote tuchukulie vitu vya nini? Vitu vya kawaida. Yaani kwenye mpira siku zote hatuwezi tukapatikana watu wote tunaongea positive tu, lazima watu wa negative wafanye nini? Wapatikane. Na ndio maana Mama Samia unamwona alivyoingia madarakani, kitu cha kwanza aliruhusu nini? Watu wa vyama vingi wafanye shughuli zao, uhuru wa vyombo vya habari. Umeelewa? Sijui umeelewa hapo? Free mass media akairuhusu ifanye kazi na akaruhusu mpaka maandamano. Watu si waliandamana juzi kati, watu wa vyama vingi, kuna mtu aliwagusa? Ndio kwanza mama akawaambia vyombo vya usalama walindeni hao, waende mpaka wanapofanya nini, ili mradi wasivunje nini sheria. Ni vitu vya kawaida, na hii ni demokrasia na timu yetu iko kwenye demokrasi. Sasa wewe vipi uitaki demokrasi? Kwani viongozi tumewachagua through democracy? Unapozungumza swala la uwekezaji, hii ni kitu kinachoitwa privatization. Tatizo watu shule hamna. Unapozungumzia privatization unazungumzia demokrasia. Umeelewa? Yaani demokrasi, privatization, hivi vitu vyote, trade liberalization, hivi vitu vyote vinaingia katika nini? Katika dunia ya sasa, dunia ya utandawazi. Sasa unaporuhusu nchi yako iwe ya democracy, maana yake each and everything within a country must go with what? With democracy. Chochote utakachokifanya, umeanzisha chama chako, umeanzisha sijui kikundi cha nini, lazima kiendane na nchi, katiba ya nchi inavyokwenda. Ni nchi ya kidemokrasia. Kwa hiyo timu yetu ni timu ya democracy, na timu inapokuwa kidemokrasia, maana yake yani people they have right sawa to vote or to be nini voted, si umeelewa? Na vile vile uhuru wa vyombo vya habari, uhuru wa free, yani tunasema freedom of vote of speech to the people inatakiwa iwepo. Sasa wewe unanizuia vipi mimi ndani ya timu nisiwe na uhuru wa kuongea, uhuru wa kukosoa? Umeelewa? Opinioni zangu sasa utazipatia wapi? Umeelewa? Na mimi ndio mtu sahihi kwa sababu ninaongea mbele ya hadhara kuliko kukaa kutetateta kuweka vibunge vibunge, tujipange bwana twende uwanja. Mimi nimesema live. Umeelewa kwamba timu yetu mwenendo wetu ulikuwa huu. Sasa hivi mwenendo wetu huu. Timu tunaotakiwa tuijenge ni timu ya aina gani? Unaongea live.
Umeelewa? Ingawa atapinga pinga, lakini mimi nina uhakika wanavifanyia kazi. Na mifano umeona bosi kakaa, kaita uongozi wake. Sasa wewe bado tu wewe unanipiga mimi vita wakati bosi mwenyewe ameelewa. Yaani mtu anayetoa hela ameelewa. Who are you by the way? Si umeelewa?
Jibi, tumalizie na hili. Kuna hili linalosemekana kwamba toka jana kuwe kijiweni pale hukuwepo na kuna maaskari, mapolisi wanakufuatilia. Pengine tuweke sawa hili lina ukweli na mapolisi wanakufuatilia kwa nini? Pengine kwa sababu ya Simba hivi au ni nini?
Mimi kwanza sio mwizi. Mimi ni ustazi. Sione nimevaa suti ukajua mimi tayari hapa ni mchungaji. Mimi ni ustazi na ninaheshimu dini na vile vile ni mcha Mungu. Hata meneja wangu unamuona huyu ni mcha Mungu vile vile. Ni mchungaji vile vile. Umeelewa? Mimi naenda na maombi, naenda na dua, sala na dua pamoja na maombi. Yaani mimi ndo nilivyo. Mimi simjui mganga, sijui ushirikina, na sijui wizi, na sijui kudhulumu cha mtu. Na ndio maana unaona pale kijiweni, michango yote ya kijiwe kile unaona pale mtu anaumwa sijui nini, michango ya CCM pale tumeanzisha shina letu la CCM, michango ninayo mimi. Sijui umeelewa? Yaani kila kitu ninacho mimi. Pale akifanyiki kitu mchango wa aina yoyote mpaka afike GB 64. Yaani ndio CEO wa ile meza ya Karume. Sijui umeelewa? Na lile tawi unaoliona pale ni mimi ndo nimeanzisha. Sasa mpaka unaona tawi limesimama vile, maana yake ningekuwa nina tabia za ajabu ajabu, za kishenzi shenzi, za wizi, za nini, za dhulma, maana yake hata tawi lisingesimama pale. Frame ni 250,000 kwa mwezi. Tunalipa kodi pale miezi 6, piga mahesabu shilingi ngapi? Na hiyo hela unakuta mara nyingi nachangisha nani? Mimi. Ingawa sasa hivi nishakabidhi uongozi, wanaendelea na mambo yao, mimi nimebakia kama nani? Kama msemaji. Kwa hiyo mimi sina tabia za ajabu ajabu. Ukiona polisi wamenifuata ina maana kuna nini? Kuna jambo. Mimi nilikuwa sio kama nimwakimbia, nilikuwa tumetoka tumekuja kwenye shughuli zetu, nimekuja ofisini huko. Mimi nina ofisi sasa hivi shehe. Kwa hiyo nimekuja ofisini narudi pale jioni ndo naambiwa bwana GB 64 jificha, kama nini? Wananiambia bwana usikae, kuna watu walikuwa, nikamwambia wameondoka kama, nikamwambia hapana. Mimi ndo nawahitaji. Kama wameacha namba nipeni namba. Mimi nimetoa namba yangu wazi. Yoyote anayenihitaji anipigie simu. Hata unipigie simu bwana njoo kituo cha Chang'ombe, njoo sijui kituo cha Central sijui wapi. Nakuja, kwani mimi mwizi nimeua? Mimi nimesemea Simba yangu, kama nimeteleza kuna kitu nimeongea kwa sababu ya jaziba yangu. Umeelewa? Na jaziba, mtu yoyote anapokuwa katika hali ya kukosa kitu fulani lazima amaki. Kwani wewe unaposhauti juu ya mtoto wako unampiga, unakata mtama, unafunua mkeo, unampiga mpaka vichwa, kwa sababu gani? Si amekuuzi. Umeelewa? Kwa hiyo na mimi kama nimeongea kwa jazba, lakini mimi ninachojua hakuna kitu chochote ninachokibaya. Kauli ninayokumbuka mimi mwenyewe nimeenda nikakaa, kwa sababu mimi wa mara nyingi nikishaongea baadaye nakaa naangalia klipu zangu. Sehemu ambayo najua nimeteleza.
Na hujateleza.
Umeelewa? Na sijateleza kivile, ni kusema ile kwamba bwana baada ya kauli ya kwa Mkapa hatoki mtu.
Hujateleza. Hujateleza.
Sawa, itakuwa viongozi hawatoki uwanjani mpaka wajiuzuru. Na hili swali niliulizwa na waandishi wa habari kwamba ikitokea mmepigwa tena tano. Sasa tupigwe tena tano shekhe. Umeelewa? Lazima kauli kama hiyo itoke ili kuhamasisha uongozi wakae katika mstari, waekee umakini kuhusu hii mechi ili tukapate matokeo. Tusiwe shehe tukipigwa tena tano ni aibu.
Lakini hatutafanya fujo.
Tunaweza tukapoteana. Umeelewa? Lakini sisi swala la fujo kwanza, wana Simba tuna historia hiyo, nilishazungumza.
Ndio.
Na hatujawahi kufanya hivyo tangu Simba ianzishwe.
Kwa amani.
Hakuna kiongozi aliotolewa kwa mikwaju, hakuna kiongozi wanajiuzuru mwenyewe. Watu wanakwambia tu bwana, sisi tunatoa fact. Bwana umepewa timu ilikuwa hivi, umefanya hivi, umefanya hivi. Sasa wewe unajionaje? Jitathmini. Yeye mwenyewe ndo anaona bwana kiatu changu hakitoshi, anakaa nini? Anakaa pembeni. Lakini hilo swali nilipofika nilipata taarifa kuna mapolisi hapo walikuja, lakini mwisho wa siku nikampigia mkurugenzi wangu, nikampigia nani na meneja wangu, bwana hapa kuna 1 2 3. Wakaniambia wewe usikimbie. Wewe kaa, kama kuja kukuchukua waje kukuchukua, wasikilize wanafanya nini? Wanasemaje. Lakini mimi siwezi nikafanya nini? Siwezi nikawakimbia mapolisi kwa sababu sina kosa nililofanya, sio mwizi na sijaiba na sina historia ya nini ya wizi. Kwanza mimi ni mwalimu. Umeelewa eh? Mimi ni mwalimu by professional kabisa, physics na hesabu. Crash program ya kwanza. Umeelewa? Ya marehemu Lowassa na Mr. Jakaya Kikwete, sisi ndo wa kwanza tunaenda kuzifungua shule 2006 2007. Umeelewa? Nimefundisha Lushoto miaka 12. Kwa hiyo sina kachayo, mimi ni mzazi. Naelewa jinsi ya kulea watoto. Hichi ninachokiongea kama nisingekuwa mwalimu nisingeweza kukiongea. Na inawezekana ile kauli niliyoitoa ili matokeo yapatikane, au saa nyingine ni mwastua wao, jamani, kama mnaona matokeo hapa kinaenda kutokea kile kile kilichotokea tarehe 5, basi msije uwanjani.
Sio uwanjani.
Inawezekana ikawa mimi ndo mkombozi wako, yani kidini. Kidini Mwenyezi Mungu anakuambia chochote ninachokupa sema alhamdulillah na nishukuru. Umeelewa? Wewe Mungu anaweza akakunyima hela, mimi naweza kukwambia unaweza ukapewa ahadi ya hela, bwana kuna milioni 2 njoo uchukue.
Umekwenda kule ile milioni 2 umeikosa, shehe, usilalamike, useme oh, Mungu mimi ananionea, mbona sijapewa milioni 2? Shukuru Mungu bwana, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu hichi kilichotokea hapa. Nashukuru wewe ndo mtoaji na wewe ndo nini mchukuaji. Inawezekana ile milioni 2 ungepewa ndio ingekuwa chanzo cha umauti wako. Unajuaje yule aliyokupa, labda kama kuna watu, kuna majambazi pale wanatoka wanakukaba, wanakuwekea bunduki kichwani na kupiga bunduki ya kichwa, wanachukua hela. Kwa hiyo kukosa ile hela wewe tayari ushafanya nini? Ushaokolewa. Kwa hiyo nitakuwa shukuru kwa kila jambo. Kwa hiyo hata viongozi wangu wanatakiwa wanishukuru, sio kunitafutia sijui nini, sijui nani, maaskari waje wanikamate sijui nini, hapana.
Na una imani kwamba
Umeelewa? Kwa sababu leo na sina, yani nina imani kabisa. Inawezekana ikawa sio viongozi, labda vijana wenzangu wa pale pale kijiweni, kutokana na hii trending yangu, au kuna mtu pembeni sasa akaona yeye hapa hapa nichukulie gepu hili la kufanya nini. Ni vitu vya kwa viongozi kufanya kitu kama hicho hawawezi. Kwa hiyo moja kwa moja mimi au mapolisi kama kweli jana walikuja, kama taarifa niliyoipata, basi waje pale pale kijiweni, mwa atanikuta tu mimi nipo.